Brother Shetani siku zote huzania mimi ni wake, hajajua ninamiliki wanamu.
Jina la Yesu tunamshukuru Mungu, muumba wa mbingu na nchi, mwanzo na mwisho, mti wa uzima, aliyetufikisha katika siku ya leo. Namshukuru pia mama yangu na mwalimu wangu na kiongozi wangu, mama yangu Christina Shusho, CEO wa Christina Shusho Foundation. Nakumbuka wakati tunaanza hii project yetu, akasema, Mwasenga, nataka tufanye kitu. Sidhani kama Mungu anataka tuje tu kanisani tuabudu kisha turudi. Nafikiri anataka tufanye zaidi ya hapo. Kama kuja tu kanisani tukakusanyika tukaabudu tukarudi nyumbani tuwe kama chama cha kijamii tu. Sidhani kama Mungu anataka hivi. Nafikiri Mungu anataka tuwafikie watu, liwe kanisa linalowafikia watu. Kwa hiyo lazima tuwe na mwanzo mpya, tuende kwa watu waliokata tamaa, waliovunjika moyo, wanaohitaji kushikwa mkono, tuwashike mkono, tuwaonyeshe upendo wa Mungu. Kwa hiyo ujumbe wangu leo naweza kusema mianzo mipya kwa kila mmoja, kwangu mimi na kwa nyinyi pia. Na mstari wangu wenyewe naenda kusoma hapo, natoka katika kitabu cha Wafilipi 2:12 mpaka 13. Mstari wa 12 sitaufuatilia, lakini mstari wa 13 anasema, na naupenda sana jamani, naupenda mstari wa 13, anasema si kwa nguvu zenu wenyewe. Mnaweza mkawa hamjaelewa kwa asilimia kubwa tokea huku nyuma, lakini kila alichokuwa anamaanisha kwenye hii mistari, alikuwa anasema Mungu akishaingia ndani yako analeta vitu vyote vilivyo vizuri ndani yako, anakuwekea matendo mema ndani yako, anakuwekea upendo ndani yako, anaweka amani ndani yako. Na kwa sababu ameweka ndani yako, anataka vidhihirike kwa nje. Sasa vidhihirikeje kwa nje? Anakuja na kufundisha kama anavyofundisha hivi. Mungu anahakikisha akili yako iko vizuri. Akishaitengeneza vizuri akili yako, unaanza kufikiria kwa njia sahihi. Ukishafikiria kwa njia sahihi, utaanza kuongea kwa njia sahihi. Ukishaongea kwa njia sahihi, utaanza kutenda matendo sahihi na utawatendea watu mema. Kisha kufikia hapo, matendo ya Mungu aliyeweka ndani yako yanakuwa yamedhihirika kwa nje, na mtu mwingine anayekutazama anaweza akayaona matendo yako na akaamini kwamba kuna Mungu anaweza kuwa tumaini katika maisha yake ya siku zote. Jamani, naweza nikawasimulia kitu kinachohusu maisha yangu, lakini pia na uhakika na nyinyi pia mna hadithi zinazohusu maisha yenu. Nakumbuka wakati naanza kufundisha neno la Mungu kwa mara ya kwanza, nilijaribu sana kupingana na watu ambao waliamini siwezi kufanya kazi ninayofanya leo, kwa sababu walijua sijasoma katika chuo cha kibibilia. Lakini angalau nilikuwa najua na uhakika kwamba Mungu alikuwa ameniita na kuna matunda mema katika kazi ninayofanya. Kwa hiyo sikufikiria sana kuhusu kile watu wanasema, nilijali kile watu Mungu ananiambia mimi kuhusu siku zangu za usoni. Nataka kuambia na wewe, usijali kile watu wanasema kuhusu wewe, jali kile Mungu anakwambia na kile roho yake inakwambia. Kama Mungu anakwambia na kuandaa kuwa mtu fulani, hata kama wengine wanasema haiwezekani, yupo Mungu wa yasiyowezekana, anaweza kufanyia hayo yote yakawezekana. Nataka kuambia kwamba mbele yenu kuna wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa miaka 25 inayokuja. Kuna meya wa mji wa Bariadi wa miaka 30 inayokuja. Kati yenu kuna waziri wa mambo ya nje wa mwaka 2050. Kuna injinia mkuu, kuna mwanasheria mkuu wa serikali. Mwanasheria mkuu wa serikali ni wewe, mbunge ni wewe, kiongozi mkuu wa idara ya elimu ni wewe. Unaweza ikiwa moyoni mwako utaona unaweza, wala usihangaike.
Kwamba eti nyumbani kwenu hakuna mtu yoyote ambaye hajawahi kusoma wala hajawahi kuwa na mafanikio. Usijali kwamba kwa sababu eti nyumbani kwetu hakuna mtu ambaye amepata mafanikio ya aina yote, kwa hiyo mimi pia siwezi kupata mafanikio ya aina hiyo. Wewe si kila mtu, bali wewe ni mtu unayesema unataka kwenda na nguvu za Mungu. Wewe si kila mtu, bali wewe ni mtu unayesema unataka kupambana na matatizo na kuhakikisha unashinda. Wewe si kila mtu, bali wewe ni mtu unayesema nataka kumkemea shetani na nihakikishe shetani naachia maisha yangu. Wewe si kila mtu aliyeishia njiani, bali wewe ni mtu unayesema nataka kufika mpaka ng'ambo. Katikati ya ng'ambo na ng'ambo, hapa kuna maji, kuna mawimbi makali yanakuja. Unatakiwa ukabiliane na mawimbi na ufike mwisho, lakini usiogope, maadamu uko na Mungu. Mawimbi yakitaka kuzidi, yeye mwenyewe atakuja katika zamu ya tatu na atakusaidia. Akinisemesha, nimechoka kuishi maisha yasiyofaa tena, nataka kuishi maisha mazuri kwa Mungu. Nimetambua ya kuwa mimi ndio mkombozi wa familia niliyokuwa nikingojea. Mimi ndiye mbunge niliyekuwa nikingojewa. Mimi ndiyo injinia mkuu niliyokuwa nikingojewa katika familia hii. Mimi ni mkombozi na naanza kuishi kwenye ndoto zangu. Kikawaida huwezi kupata kitu ambacho hujawahi kukifikiria kama unaweza kuwa nacho. Ukijiona mdogo utakuwa mdogo, ukijiona mkubwa utakuwa mkubwa. Kile kinachopatikana kwa nje ni matokeo ya kilichopo ndani yako. Ndani yako unaona nini? Kama unaona ukitoka hapa ni kurudi tu nyumbani na kuendana na kilimo, utakuwa hivyo hivyo. Kama unaona una level za kufika mbali, utafika mbali. Kwa hiyo naweza kuambia wewe umefaulu mtihani wa form 6, weka hilo form 4, weka hilo akilini mwako kwamba mimi nimefaulu mtihani wa form 4. Weka hilo akilini mwako kwamba mimi nimefaulu mtihani wa form 6. Mimi nimeenda chuo kikuu, nimepata distinction. Nimeenda chuo kikuu na kwenye nimefanya vizuri, nimepata scholarship ya kwenda nchi za nje. Mimi ni daktari mkubwa, daktari bingwa wa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Weka hilo akilini mwako, lazima uanze kuamini. Nimewambia niliyopitia hapo mwanzoni nikijaribu kupingana na watu walioamini siwezi kufanya chochote katika maisha haya ya Mungu. Yamkini na wewe umepitia mazingira kama hayo hayo. Nyumbani kwenu hakuna aliyeamini kama unaweza kufanya kitu fulani. Wewe umekuwa ni mtu wa kudharauliwa, hauheshimiwi na mtu yoyote. Ungefanya kitu kizuri ukiamini hiki nitamfurahisha baba, nitamfurahisha mama, lakini hakuna mtu ambaye angejali. Umefaulu, umekuja hapa shuleni, mambo yamekuwa vile vile. Pengine ni wenzio, pengine ni walimu, pengine watu wa nyumbani kwenu hawaamini chochote kama unaweza ukabadilisha chochote wala unaweza ukafanya chochote. Na hata unavyokuja hapa wanaamini wanapoteza tu rasilimali, wamekuleta tu kwa sababu wasipokuleta serikali itawafuatilia. Lakini moyoni unaona hawana moyo wa kukuleta hapa shuleni usome, ni kwa sababu tu hawana namna. Lazima moyoni mwako ujisemee moyoni kwamba nimechoka na hali ya namna hii, nimechoshwa na watu walioamini mimi siwezi kufanya kitu chochote, na siku moja nitawathibitishia kwamba mlikuwa mnajidanganya. Hata hivyo, na habari njema kwenu nyinyi mnaojiona watu wa kawaida, nyinyi mnaojiona hamwezi chochote, mliojiona mmetoka familia duni, maisha yenu yataishia tu Zanzui, Jenamweli na Kabare. Nataka niwaambie, Mungu hachagui. Mungu hachagui watu ambao ulimwengu ungewachagua. Yeye huchagua watu wapumbavu ili awaibishe wenye hekima. Yeye huchagua watu wasiokuwa na sifa ili awape sifa. Yeye huchagua watu dhaifu ili waadhalilishe wenye nguvu. Kwa hiyo watu wote ambao walikutazama walifikiri usingeweza kufanya chochote, maadamu ukiwa na Mungu Wamekuona ukifanya mambo na Mungu amekutumia kwa viwango vikubwa. Na anafanya hivi ili mwenye mwili yeyote asije akajisifu kwamba ni kwa uwezo wangu, lakini kila atakayefanya vyote hivi ajue kwamba nimeweza kufanya mambo yote haya kwa sababu yuko ndani yangu Yesu anitiaye nguvu. Nataka kuambia mchana wa leo, yupo anayeweza kutia nguvu ukawa vile unavyotaka kuwa, ukafanya kitu chochote unachotaka kufanya, ukafika mahali popote ambapo unataka kufika. Ni wakati tu ukifika, mambo yote yatafunguka. Yesu, Biblia inamtaja kama ni mtu mwenyewe alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini alipitia mateso mengi. Lakini mateso hayo ndiyo yaliyohitajika ili awe Masihi. Hapa katikati kuna mateso na matatizo mengi, lakini matatizo hayo ndiyo yanayohitajika ili uwe vile Mungu anavyotaka kuwa. Tunaishi maisha kwa kwenda mbele, lakini tunaelewa maisha kwa kutazama nyuma. Mimi leo nikitazama mambo yaliyonitokea nyuma ambayo nilikuwa nikimlalamikia Mungu, siku ya leo namshukuru kwa sababu ndio amenifanya niwe hivi nilivyo. Unapopita kwenye magumu, usilalamike kwamba kwa nini napitia hivi? Kwa nini mimi nimemkosea Mungu nini? Na mimi wakati fulani nilikuwa nafanya hivyo, lakini baadaye Mungu akaninenea moyoni mwangu akasema, una afadhali wewe kwa kuwa unapitia, hujakwama hapa katikati. Watu wa dunia hata hawajui wanapitia, hata hawajui njia ya kupita. Unapita hapo, lakini naenda mbele, unaenda mbele, unaenda viwango vingine. Ukija shuleni huna hela ya kula, unakaa asubuhi mpaka jioni hujala chochote. Unajilaumu, unaona wenzio wanakula. Unakuja shuleni viatu vya mwaka juzi, vya mwaka jana ndio unatumia mwaka huu. Mwingine anabadilishwa viatu kila msimu. Usiogope. Hayo yote unayopitia yakupe uchungu wa kupambana na kusudi lililokufanya wewe uwe hapa. Nataka kutangazia kwamba huu ni mwanzo mpya kwa kila mmoja. Ni mwanzo mpya kwangu, ni mwanzo mpya kwako, ni mwanzo mpya kwa kila mtu. Yeye ni Mungu wa nafasi ya pili, ni Mungu wa mwanzo mipya na mianzo mipya na mianzo mipya. Ana mwanzo mpya hata kwa wewe. Kama unasikia sauti hii inaingia ndani, na uhakika itakuwa inatengeneza kitu ndani yako, inakuwa inakuchonga, inakupaka rangi, inafuta fikra potofu, inafuta mawazo ya kukata tamaa, inakujengea ujasiri kwamba na mimi naweza. Nimefanya makosa katika mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, lakini leo nimeamua kukwenda na Bwana. Na Bwana mwenyewe anasema kisha kuwa naye ya kale yamepita, tazama sasa amekuwa mapya. Unaweza kubadilisha mambo ambayo ulishindwa kuyafanya miaka mitatu ukayabadilisha ndani ya miezi iliyobaki kama utaamua kubadilika. Nataka nikwambie, achana na mambo yasiyofaa. Kila kitu ni kizuri kwa wakati wake, lakini wakati usiofaa kinaweza kuwa uharibifu kabisa. Usijihusishe na mambo yasiyofaa ukiwa shuleni. Jihusishe na mambo yatakao kujenga ili uweze kufaulu mitihani yako vizuri, kwa sababu hapo una lengo moja. Nakwambia huu mwaka ukiisha, ukirudi nyumbani, hizi siku utazikumbuka. Nataka kuambia utazikumbuka miaka yako yote. Na nafasi ikitokea mara moja hairudi. Sasa sitaki mseme kwa sauti, lakini nataka niwasemeshe maneno yatakayowajenga miaka yenu yote. Ni kama vile nataka kuanzisha upya. Ukiwa umetulia hivyo moyoni mwako unasema, sisi tunaweza tusikusikie mahali unapopita, lakini Mungu anakusikia. Sisi tunaweza tusijue mambo unayofanya, unayopitia huko, lakini Mungu nimejitambua mimi ni nani katika Kristo. Nimejitambua mimi ni mtu mkuu. Nimeishi maisha yasiyofaa miaka yote, lakini nataka kuanza vizuri. Nimechoshwa Na maisha niliyoishi kipindi cha nyuma, nataka kuwa mtu mwema. Najua hata hivyo naweza kuzaa matunda na naweza kuzalia matunda, nikazaa matunda hata kwa familia yangu. Mimi ni mtu niliyedharauliwa, sina heshima. Nikisema kitu hakuna anayeweza kunisikiliza. Hata kile chenye naamini ni chema, kila mtu anaona ni kibaya. Na kutokana na mambo haya yalinitia hofu, lakini leo nimetambua kwamba wewe huchukua watu wasio na sifa na kuwapa sifa, huchukua watu waliodharauliwa na kuwapa heshima. Natoka hapa nikiwa mtu mwingine, natoka hapa nikiwa na ndoto nyingine, na ndoto yangu lazima iti. Sasa niko tayari kukufungulia roho yangu. Nataka uingie ndani yangu kwa upya kabisa, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili adui asinishinde, ili dhambi zisinishinde na majaribu yasinishinde. Najua nimeingia kwenye vita, napigana vita na maadui, napigana vita na shetani, napigana vita kulikimbilia kusudi. Lakini Bwana, kama uso wako utaenda nami, hakuna vita nitashinda. Maana imeandikiwa, mimi ni mshindi na nitashinda na zaidi ya kushinda. Natangazia umma na watu wote walionidharau, sasa mimi ni mtu mwingine. Nimebeba kusudi mpya, naenda mpaka ng'ambo. Sitaki kuishia katikati, kwa sababu mimi si mtu niliyebeba kusudi na kuhakikisha nafika mpaka ng'ambo. Mimi si mtu mwingine, bali mimi ni mtu ninayesema nataka kufaulu masomo yangu na nipate kazi nzuri. Jamani, mpigeni Yesu makofi. Nataka nimalizie tu kwa kusema tumekuja na vitu vichache. Tumekuja na vitu vichache na mnaviona ni vichache. Na hata kama tungekuja na vingi, vitu vingi havina maana ila kile tulichowaletea nyinyi. Tumekuja na kitu kikubwa, tumewaletea Yesu, lakini tumewaonyesha upendo wa Mungu kwamba jamani, katika ndoto zenu tupo pamoja. Mkianguka tuko tayari kuwainua kwa kuwatia nguvu kwa neno la Mungu, lakini mkishindwa mjue mnatuumiza na sisi, mkifanya vizuri mnatufurahisha na sisi. Furaha yenu ni furaha yetu na huzuni yenu ni huzuni yetu pia. Hatutegemee watu wanaosikiliza ujumbe huu baada ya mwaka, miaka miwili, mwakani tupate huzuni kutokea kwenu. Nataka mwakani nipokee simu zikiniambia, mwalimu, nashukuru neno lako lilikuwa la faraja, limebadilisha maisha yangu. Hakika umembeba Mungu anayebadilisha maisha. Naomba Mungu asiniache katika maisha yangu yote, na mimi sitamwacha Mungu katika maisha yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kufikia hapo tumemalizia kipindi chetu, na wakati mwingine kama nitapata nafasi ya kuja hapa temu hii, nimekuja kwa hisani ya Mwalimu Peter, sijui kwa mwezi mwingine nitakuja kwa hisani ya nani, lakini mimi nikipata nafasi nitakuwa nakuja. Naleta chenyewe nitakuwa nacho na naongea maneno machache. Nashukuru kwa utulivu wenu. Salamu hizi mkazipeleke na kwa watu wengine ambao hawakuingia humu. Tunashukuruni sana. Amen.